Ali, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Seleze, hisia zilikuwaje unakwenda kwenye mchezo wa kuqualify kombe la dunia dhidi ya Zambia na wewe ulikuwa unaaminiwa kama first choice ya mwalimu?
Hisia zilikuwa vizuri na nilikuwa tayari kwa mchezo. Kwa hiyo nilivyopewa nafasi nilisema lazima niende nikafanye vizuri na nionyeshe kile nilichokuwa nacho.
Kulikuwa kuna ugumu wote dhidi ya Zambia ambao wachezaji wao takriban wote walikuwa wa nje ya Zambia, wanacheza ligi nje ya Zambia. Lakini ukiangalia kwetu mambo yalikuwa tofauti.
Ya ugumu ulikuwepo sababu Zambia ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri walikuwa bora zaidi, lakini tuliweza kukabiliana nao na tulishirikiana wote timu kama timu, timu nzima na tukifuata maelekezo ya mwalimu hatimaye tumefanya vizuri.
Watu wengi walikuwa wakipa kipaumbele Zambia kwenye mchezo ule. Nini hasa kama wachezaji mlikuwa mkizungumza kabla mchezo kwenye dressing room?
Sisi tulikuwa si morale yetu kwanza ilikuwa juu na kocha alituambia kwamba tunatakiwa tushinde mchezo na hatimaye tumefanya kazi, kila mtu ameona na tumefanikiwa alhamdulillah.
Watu wengi walikupoint kama man of the match kwa performance iliyoonyesha. Wewe unawaambia nini Watanzania kwa kile ambacho kilitokea kwako, lakini performance nzuri ambayo ulikuwa nayo uwanjani?
Cha kuambia tu kwamba wazidi kutusapoti na sitazidi kujitahidi, tutaweza kufanya vizuri zaidi inshallah.
Ugumu wa kucheza na Zambia uko wapi Ali? Umecheza mechi nyingi za Taifa Stars, lakini ile ilikuwa ni ya kufuzu, lazima tupate alama mbele yao.
Ile ni mechi ya kimashindano, kwa hiyo ni mechi ya kimashindano na kila mtu anakuja kuja za kushindana pale, sababu mechi ilikuwa ngumu na hata sasa hivi tulienda pale kushindana, kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu.
Kuna shuti moja hivi la mwishoni kabisa Ali ukaifinya.
Kwani uliliona ile?
Ndio. Hongera bana.
Asante sana.